Ati?
Yupo huku kwangu, mimi ndo nakaa naye huku.
Ah, hiyo haiwezekani baba. Sabrina yuko hapa kila siku anakula na anakunywa na asubuhi anaamka kwenda shuleni. Hapana, hebu niambie kivipi mwanangu unakaa naye wewe? Na ilikuwaje akafika huko?
Baba.
Eh. Baba. Baba mkwe. Mkwe. Ah? Simu imekatika, ameishiwa hela au nini?
Kwa kuchagua Vodacom.
Eh?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mungu wangu.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Sasa amekata au ameishi
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
au labda mafuta yamemwishia. Ngoja nijaribu tena. Hizi habari zilikuwa akiongea ni habari muhimu na sijamuelewa bado vizuri.
Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani.
Huyu kijana mbona simuelewi? Anasema Sabrina yuko kule. Ah, Sabrina naye mimi hapa. Sasa ndio ananiingia kumbe. Kumbe siku ya kumuona Sabrina hapa ndio maana alishangaa na mpaka akasema kwamba nimtajie kama Mungu ana majina mengine. Ah ah. Hii jambo ngoja nimsubiri mke wangu arudi kwanza nije niongee naye. Nimsikie atasemaje. Aidha twende sisi kule au tuambie wao wamlete Sabrina tumuone. Ah. Ai. Nisikumbuke, ngoja nisubiri kwanza nione.
Maumivu nilonayo sidhani kasiku nitakuja yapona. Ulisema unanipenda, unajali thamani, mbomondoka mapema. Na donda ndugu lonalo mwenzako kwa sasa mekoma. Umeniacha na kweka mawazo nasonga.
Sabrina, umetokea wapi sasa hivi?
Kucheza.
Ninapokuuliza unijibu vizuri. Sio nijibu kama dagaa ipo kwenye maji. Umetokea wapi?
Kucheza.
Ulikuwa unacheza wapi? Maana toka ulipotoka ndo unarudi saa hizi masaa 3 sijui mangapi umepita uonekane nyumbani hapa. Ulikwenda kucheza wapi?
Bondeni.
Wewe mtoto una hatari sana, mpumbavu. Wewe ulikuwa kucheza bondeni kwa watu kutafuta nini? Kwani wewe si mtoto wa kike wewe? Sasa mbona unakuwa na michezo kama mwanamume? Hivi kutoka hapo kuruka majumba 20 30 kwenda kucheza bondeni ulikuwa unatafuta nini?
Tuende tu kuangalia ndege mimi na marafiki zangu.
Mlikwenda kutazama ndege. Alafu ndege ukimtazama unapata faida gani? Hivi wewe Sabrina wewe. Hivi wewe usisikie niko hivi kichwa kina wadudu kichwani eti? Kuna wadudu. Kumbe alikisema baba yako ya kweli kwamba ulikuwa unafukuzwa na jini, si eti? Si ndio? Eh?
Mimi sijafukuzwa na jini.
Ulikuwa unafukuzwa na babu yako.
Mshikaji wangu sana kwambiaga yule demu wako miausho ke changu. Afu unanipingaga. Sasa jana akati naenda chini kule kwa mzee nani kule kwenye migomba mingi kule bondeni kule. Nimkuta yule demu uko na mshikaji fulani ule nani wanamuita Sima ni nani ule mwenye marasta hivi machafu machafu. Kashikiliwa mwanangu, kanikataa kama nijui.
Mwanangu wewe sinichi kishenzi yani. Wewe unanifuatilia, yaani demu wangu unamfuatilia kishenzi alafu hajafanya chochote unachofikiria wewe, unataka kuniharibia mimi ili nipate kumzingua niachane naye. Acha mambo ya ajabu mjomba.
Sikiliza babu, hayo ndo matatizo yako. Alafu mimi mwanaume mwenzako, sawa?
Kumbe wewe ulipoamka asubuhi pale ulisema nenda kucheza kwa nani? Eh? Sasa nisikilize. Kichwani ninachokiongea hapa kichwani uingie usikie, usikie. Mimi mtundu sitaki. Baba yako mtoka kuniko karibia muda si mrefu pale kwamba wewe hapo unacheza michezo sio kwa na maana. Huko unakuta kifukuzwa na majini, sio unafukuzwa na nani? Kwani wewe mtoto wa kiume, si wa kike wewe? Wewe mtoto wewe, unaona kipumbavu sio kanifanya mimi ndani huko mkaachika na mume wangu kwa sababu ya Sabrina. Maana baba yako anakulea kama yai mtoto wewe. Kitu kidogo Sabrina, Sabrina, Sabrina. Utafikiri hela. Sasa umesikilize vizuri. Umesikia? Unapopika ugali pale ukila ukishiba. Ukiona umeshiba tayari ugali uondoke ukalale ndani. Umesikia? Na ukiamka uoge maji, chukua daftari zako na begi uende tusheni. Unanisikia? Ehe. Na kama unatoka nje hapo unakuwa unaniaga mama ninakwenda kucheza pale kwa Mariamu. Umesikia? Nikila Sabrina unaitika be. So unakwenda kucheza mbali. Maana mambo ya kugombesha gombesha mimi kama mtoto mdogo wala sitaki. Umenielewa? Maana baba yako mtoto mwenyewe ndio wewe tu peke yake. Basi anakulea kama yai, hata kama uende mbali, utafikiri sanamu vile.
Ila nikwambia kitu mwanangu, mimi ndo nabeba jeneza lako wewe. Yaani matatizo yako wewe najua sana mimi kushinda yule demu. Kumbuka kipindi hatuna kitu mimi na wewe.
Hivi mwanangu Matope. Hivi mwanangu, hivi umefikiria fikiria nini mwanangu? Kwa kuheshimiana tunakuheshimiana mpaka sasa mimi nimekufuata ndugu yangu. Nimekufuata kabisa kwa moyo mmoja ndugu yangu. Kwa wewe hujaoa. Nihifadhie mtoto kwa sababu yule Michael yeye mwanamke alafu mke wake na mke wangu ni marafiki.
Sasa naye ongea asikilize kichwani yakae, umesikia? Sio kuzungumza zungumza wewe mtoto wa kike. Usizungumze kama mwanamume. Eh? Wewe ukiona mtu nyamanya manya mitaani mtu kizungumza zungumza kwa nini lakini usiki? Eti hivi mtoto mdogo kama wa kufukuzwa na jini.
Mami, sijafukuzwa na jini. Ndio.
Eti Sabrina. Kwani wewe jini umemuona au kumuona?
Sijamuona.
Sasa baba yako mbona mwenendo wewe ulikuwa unafukuzwa na jini? Niambie mwanangu, kama ulimuona mdudu, kama ulimuona sijui karatasi, ulimuona sijui nani, niambie. Ufuja muona mtu anakufukuza mbaya mbaya. Mdudu.
Sijamuona.
Kwa sababu mko mnafanyaje huko mnanili barabarani?
Niende tu kuangalia ndege.
Sasa kama ulikwenda kutazama ndege, usiende tena. Umesikia mwanangu?
Nikimpelekea mtoto ataniharibia. Sawa? Sasa wewe mwanangu nihifadhie mtoto. Baada ya wiki moja nitamchukua. Kwa mwanangu umeona ile hali yote haitoshi. Na ukasema kabisa umzingatie, nikakwambia nitamzingatia. Umeona ile hali yote haitoshi. Mimi nimeondoka mwanangu, mtoto umemwachia. Sasa kaenda nyumbani, kachukua pesa zangu kampa mke wangu. Leo usiku hatuna pesa ya kula. Sasa mwanangu, kama ndio umechokifanya hicho itakukosti.
Unajua wakati unakuja mimi nakuangalia. Kwanza taratibu za Kiafrika umetukuta hapa au sio bwana?
Ndio.
Unakuja unatusalimia, alafu baada ya salamu unaanza kuongea ushabwada wako. Kwa hiyo mwanangu, una uhakika ule mtoto kaja mtaani kwako kaja kufanya nini?
Wewe Matope unasahau. Yule Fatuma yule mdogo nilikuletea juzi.
Ehe.
Hapo tunavyoongea mimi na wewe nimetoka nyumbani kwangu. Yupo nyumbani kachukua pesa kampa mtu aliyekuwa anamdai mke wangu pesa. Sasa kwa kuwa wewe umeharibu, umemfungulia mtoto, pesa yangu baba utailipa.
Babu, unachokiongea mimi sikielewi, labda kuna mtoto mwingine, lakini mtoto wa kwako uliomleta wewe kwangu yupo nyumbani.
Matope unadharau unajua. Hizo dharau mwana.
Wewe si unamzungumzia yule mtoto mdogo Fatuma yule?
Si Fatuma ndiyo mdogo.
Yupo nyumbani kwangu, nimemfungia mimi mlango.
Kama yupo.
Kama yupo sawa. Fanya chochote unachokiweza. Na kama yupo Bwana shahidi. Kama yupo
Tope, hatuna muda kupoteza. Kama vipi?
Kama yupo
tuondoke, tuondoke. Mambo gani unanifanyia baba Matope bana wewe?
Usiende tena barabarani, sijui barabarani, sijui mabondeni. Usiende sawa? Ucheze hapa hapa. Baba akirudi unampokea na kukuta hapa hapa ndio baba yako na fulani. Nataka hivyo, umesikia? Ninaposema usikilize, akiingia humu yakae kichwani. Maana kichwa hichi kinakuwa kama vile kuna wadudu kichwani usichosikia. Na ukirudia tena kwamba huko bondeni, sijui bondeni, sijui wapi, nitakacho kufanya mtoto wewe. Shauri yako. Haya nenda. Mtoto mjinga sana. Nini nini?
Mke wangu, hebu nikuulize swali. Hivi Sabrina yuko wapi?
Sabrina kaenda shule.
Una hakika?
Ndio.
Una hakika kivipi?
Sabrina nimemwandaa mimi mwenyewe asubuhi, nikampa hela ya matumizi ya shule, nikamfungulia mlango akaondoka, akatoka nje, tukaagana bye bibi bye, masomo mema. Sabrina kaenda shule.
Kwa hiyo umemwaga hapa?
Nimemtoa nje mwenyewe kabisa mpaka nikamwambia bye bibi, haya bye, masomo mema.
Mimi nitamka siku mke wangu kwamba huu wimbo wako wa Sabrina kaenda shule, kaenda shule, kaenda shule, ikija kutokea nikajua kwamba Sabrina kumbe shule hakwenda na huwa haendi, kikweli mtanitambua. Mtanitambua sasa. Nasema hivi nina sababu mke wangu. Sasa hapa nilipokea simu kutoka kwa mkwe wetu. Tangu siku ile alitoka hapa na Mwalulue kama vile kicha kicha hivi kuondoka kama amechanganyikiwa na Sabrina nini, leo ndo kapiga simu tena. Akaniuliza Sabrina, una hakika huyo mnaishi naye? Kama ndio mjukuu wangu anaishi hapa. Una hakika? Kama nina hakika. Iweje mimi niishi na Sabrina? Ni kama nini cha ajabu? Mtu kuishi na mjukuu wake, mtoto wa marehemu mwanao ninakosa. Naishi naye. Na anakwenda shule na kurudi. Akasema hapana baba, Sabrina yuko huku.
Ishi kama nini? Si huyu? Huyu nani? Huyu nani? Eh? Eti mama. Angalia baba yako chizi. Huyu nani?
Mtoto ndio.
Anakufanya nini? Sasa sikiliza bwana mkubwa, kwa dharau ulizoleta pale utalala hapa siku mbili.
Wewe na mke mimi bwana.
Unanipikia.
Nisikilize kwanza.
Wewe una mke, mimi sina mke.
Nisikilize Matope. Nisikilize. Hebu tuondoke kwanza, tuondoke.
Tulia kwanza.
Mwanangu tuondoke mwanangu.
Usirahisishe mambo, tulia kwanza.
Nisikilize. Yule mwanamke sawa? Sikamsingizia mtoto, wewe ngoja mimi kaliamshe, wewe tuondoke.
Acha kupauka pauka
Wewe tuondoke mwanangu, tuondoke.
Yuko huko? Ni kama haiwezekani. Sasa wakati nataka kuendelea kuongea simu ka huyu mtoto simu yake imekwisha mafuta. Wewe nipige mimi. Piga piga piga. Nimebaki na alama ya kuuliza. Simu imekwisha mafuta, yeye kaikata au ni nini kilichotokea? Sasa nimepiga sana, kama imekwisha mafuta mimi nimepiga basi angepokea, simu imefungwa. Sasa hicho kimenichanganya. Pengine tungeendelea kwa kujadiliana na kuongea mimi naye ningepata ukweli. Wana maana gani kusema Sabrina yuko kule? Katoka shule kaenda kule. Shule kafukuzwa kaenda kule. Au labda kaugua akaona kule labda ndio sehemu ya karibu ya kwenda. Ndio maana naanza kuuliza wewe haya kwanza. Una hakika Sabrina alikwenda shule?
Mama, wewe naye tena kukuogesha, eh? Unajichafua kwa nini? Mtu mzuri. Eti mama.
Si Fatuma.
Ni Fatuma, kwani kaje kubadilika rangi leo kama mweusi ama?
Leo. Leo.
Maumivu yananitesa yamenikaa kwa kichwa, si kumbukumbu zangu.
Hazitoki kila kukicha na nuru inapotea. Mimi makosa mwanadamu yanatokeaga, na mimi nimejifunza sitorudiaga, ila chondema usije ukanimwaga, mwenzako nitaumbuka. Nisamee, nisamee, nisamee.